Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amejumuika na makundi mbalimbali ya wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba katika iftari ya pamoja, wakiwemo watu wenye ulemavu, mayatima, wazee, vijana na walimu wa madrasa. Akizungumza na wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba katika iftari ya pamoja huko viwanja vya kufurahisha watoto Tibirinzi Chake Chake, amesema kujumuika pamoja katika iftari hiyo inaleta upendo kati ya serikali na wananchi wake.
Mimi binafsi ningependa kwamba shughuli yetu hii ingekuwa na wananchi wote wa mkoa wa Kusini Pemba, lakini kwa sababu jambo hilo haliwezekani, basi tukasema tutafute makundi ya uwakilishi. Ndani yake kuwe kuna wazee, ndani yake kuwe kuna walemavu, mayatima, na makundi mengine, walimu wa madarasa na kadhalika. Ni mategemeo yangu kwamba mliopo hapa mmewakilisha makundi yote ya wananchi tuliyoyalenga, na kwa hivyo hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati kwenu kwa kuacha yenu mbalimbali mkasema mje muitikie mwaliko huu. Mimi binafsi natoa shukrani kwenu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu idumu katika amani na mshikamano tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu atulipe kila la heri na atukutanishe kwenye pepo yake inshallah, kama hivi alivyotukutanisha hapa.
Aidha, Dr. Mwinyi amewataka wananchi kuongeza juhudi ya kufanya ibada katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kupata fadhila zinazotokana katika kumi hilo. Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba, mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Matar Zahor Masudi amemshukuru Dr. Mwinyi kwa kuandaa futari ya pamoja na wananchi wa mkoa huo.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru sana sana kwa hili. Tunajua binafsi ungekaa na familia yako ukapata futari ingetosha, lakini ukasema kwa sababu ya mapenzi nilionayo kwa wananchi wangu wa Zanzibar, lakini pia kwa kutaka fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa kuna kheri kwa yule ambaye anamfuturisha Muislamu mwenzake. Kwa hiyo pia ukasema kheri hizo nazihitaji. Leo ukatualika hapa, nasi tumehudhuria kwa wingi ili kuungana na wewe kuweza kupata iftari hii. Tunaendelea kukushukuru kwa hilo. Tunajua ni mwendelezo wa utaratibu ambao umeweka kwa muda mrefu, nasi tunafarijika sana na jambo hili.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.